Si mimi naona tu kichwa, mtu anacheka. Mwingine amefura mdomo, saa sijui ni nini kinaendelea. Sinafurahia tu kuziona hapo juu.
Mimi hata nashindwa, nimetoka mbali sababu nikiwa huko ng'ambo naziona zimepangwa hapa. Sasa nimechukua tu time nikuje nizione ni za nini. Mimi hata nashindwa ni nini. Mimi naona mwingine amefura, mwingine anacheka, mwingine ana smile hapo.
I choose women in the whole project because I think that through the woman's condition you can know much more about the culture of the country.
Ningependa ichukuliwe. Hiyo ndio siku ya kwanza mimi kuchukuliwa, sijawahi chukuliwa mara nyingine.
My name is JR and I come from France and I'm 25 years old. I choose Kibera because I've heard about Kibera so much through the media, even in outside the country, and also during the post-election. So I wanted to come and see by myself who are the people behind Kibera.
Nilipoteza familia, watu watatu, watoto watatu. Sasa nilikuwa na wasiwasi, watu walikuwa wanauawa, jirani yetu kuna msichana aliuawa on the spot baada ya bunduki kustuliwa reli juu, akauawa hapo hapo, watu wakaingia kwa nyumba na tukuwa na geti. Sasa tulikuwa na wasiwasi na watoto sana.
Hatukuweza kupata vyakula za kuku, vyakula, maji ilikuwa ni shida, na pale tulikuwa tunagongwa tu risasi na rushwa pale kwa reli pale, ilikuwa ni shida sana. Sasa tukikaa ndani ya nyumba tulikuwa tunabatisha tu maisha. Nimeishi huku Kibera, saizi niko na miaka 12. Hapa ndio kwangu, hapa ndio kwangu.
Okay.
Hapa ndio penye nalala.
Naishi na familia yangu,
watoto wangu.
Niko na watoto 7.
Shule. Cheki tu venye umeparara.
Mimi hapa sina kazi, nitafuta jua kali ndio nikule na watoto.
Ningependa nifanye biashara kwa sababu sijasoma vizuri. Nilisoma mpaka darasa la 8. Juu hakuna kazi naweza ipata. Ningependa nifanye biashara nisaidie watoto wasome.
Whatever their struggle is, they always fight, and they fight for a reason. Sometimes it's for their pride, sometimes for their children, sometimes for their family. And when I met women in the post-conflict situations of Liberia or Sierra Leone, where they've been through really strong and hard story, you can't imagine that after a story like that, they would give a face or a smile like that. I wanted to show another visions of those women, because behind that, of course, there is hope and there is feelings, and that's what I want to show through those photos. And I think that's what they want to show too. That's why they get so expressive.
So mimi nikajionelea kwamba ni vizuri labda inaweza kuwa majabu la Musa, tustukie ya kwamba sisi pia wanawake kesho tutakuwa mfano ya wengine.
And we choose the roof so it can be seen from the sky, from Google Earth, for example, from the plane. And also we choose the train so that the pictures will travel. And we did it here in this place so that when the people walk during the whole day, they can actually see it from the train line. They can see all the roof with the faces.
For me, the faces of Kibera, of the woman, they portray strength and energy, a struggle, and I think that you can see it through their eyes. At the same time, it's a mixture of hope and of fear, and it's a mixture of happiness and weakness. I think that that's all part of a human being, and the women here, they were proud to have their photo up because they wanted the people to know their story. They say, I want people to know about me, I want people to know what is my life.
Mimi nilijienjoy kwa sababu itakuwa mfano ya wengine wote, wakiona mama maskini anaweza cheka hivyo. Ndio maana nilijionea niende nionekana pia mahali nyingine.
Picha za macho yenyewe niliona wakati waliingia walizibeba hizo vitu na sikujua ni za nini. Sasa vile nilikuja evening hours nikapata wameziweka tayari. Sasa nikaangalia kweli macho inaonekana.
Macho inaonyesha kwamba raha inakuja duniani. Yaani wakati naangalia juu hivi naona kama raha inakuja duniani katika Kibera yetu sasa hii.
The population has been understanding the project for most of them. Some did not and are still asking, what is this about? What is the benefits to the community? A lot of questions that is good at it because it creates talks, and people try to get their own feeling about it, how they see the project. And I think that's really interesting. We didn't come with something saying, okay, that's what we're doing, that's what it says. No, came, we do this with the people. If they don't want it, they can take it off. And it's actually their reaction that is even more interesting than ours.
Picha ya kwanza inaonyesha vile alipopatwa na hasira wakati ya vita, lakini sielewi sana kama ni ukweli hiyo picha imesimamia wakati ya election. Haya, ya pili vile vile inaonyesha furaha ni kwamba tulipata ushindi kwa Obama. Ya tatu pia inaonyesha smiling because yako na happy na ni amani ilipatikana wakati Anani alikuja kapatanisha.
Ni maendeleo tayari. Na nasikia furaha tena, tuna discuss throughout the nini evening hours, tumediscuss majirani wote.
Wakati nilitoka nje nikaona iko pale, nilijionea raha ndani ya roho, kwa sababu ni maajabu sana, naona mimi niko pale na sikuamini naweza kuwa pale.
I use the street since 8 years that I'm doing this, and I use the street so that everybody could benefit of art. And so instead of people that don't go in museum or don't go in galleries, I bring it in the street so that you don't have to actually pay the entrance of a museum or a gallery to see art. And I think that art is something that gives hope and happiness, or just comments and create reactions to a lot of people. So I don't see why even the people of Kibera should not benefit of art here.